Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo jema kwamba tumekusanyika tukiadhimisha sherehe ya utukufu wa msalaba, lakini kwa namna ya pekee tukiadhimisha ndugu zetu wanaoadhimisha jubilei ya miaka 75 kama tulivyosikia Brother Timothy Mlai na Brother Mark Kweka, lakini pia ndugu zetu ambao wametambulishwa hapa tayari kujitoa kwa maisha yao yote kwa nadhiri za milele katika shirika hili. Jubilei ni kipindi cha furaha kubwa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa neema tele alizotujalia maishani. Jubilei ni nafasi muhimu sana katika maisha ya mtawa, kwa kuwa nafasi hizo zinafananishwa na mawe yale ya barabarani yanayotujulisha umbali kutoka sehemu moja hadi nyingine, na ndivyo ilivyo katika wito wetu. Mapokeo ya kibiblia yanatuambia nini? Jubilei ni nafasi ya furaha na shukrani, kwani tunaambiwa mkulima hutoa mazao ya shukrani kwa muumba wake kwa ajili ya mavuno. Wakati wa jubilei, ndugu zetu hawa wawili Timothy na Mark wanapoangalia ile njia ambayo wamepita kwa miaka hiyo, wanayo kila sababu ya kusema ni Mungu tu. Wanataka kumshukuru mchungaji wetu mwema, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya matunda ya kazi za uwakfu, kwa ajili ya huduma walizotoa katika kanisa, katika maeneo mbalimbali na katika mazingira tofauti, wakitambua katika yote maongozi ya Mungu yalikuwepo. Wanamshukuru Mungu kwa huduma katika kanisa. Watawa hawa ni hakika wamekuwa katapila ya kanisa kwa huduma zao nyingi. Utume wao umekuwa ni chachu, lakini pia ni nuru kwa wale waliowatazama na wale waliowaona. Na ndiyo maana zizi bado linandama kuonesha ya kwamba chaguo walilolifanya halikuwa kwa bahati mbaya. Wanapotoa shukrani kwa Mungu, wanataka pia kuomba radhi kwa Mungu, kwa ndugu zao na kwa wanashirika, pengine kutokana na mapungufu ya kibinadamu au kutokana na uzembe wa hapa na pale. Jubilei haitakuwa tu ni jambo la shukrani kwa ajili ya mazao yaliyopatikana, bali ilimaanisha pia ufutaji wa madeni yote. Ni nafasi ya kumwomba Mungu wa rehema asamehe madeni yetu yote yaliyotukabili katika maisha haya yatokanayo na utumishi wetu wa kitawa. Mtume Paulo anatualika akisema, enyi ndugu, tafakarini juu ya wito wenu. Wakisukumwa na maneno haya, watawa hawa wanatafakari ile njia waliopita kwa miaka 75, njia ambayo imeshuhudia kuimarika kwa wito wao, na ndiyo maana bado wapo, jinsi wito huo ulivyokuzwa, kuneemeshwa na kutiwa nguvu. Hawa ndio wale waliovutwa na Kristo alipoinuliwa pale msalabani. Leo wanatafakari juu ya wito wao ili waweze kutambua na kuthamini upendo wa Mungu uliowafadhilia. Na wakati huo huo hawawezi kamwe kuwasahau ndugu zao watawa ambao wameshindwa au walishindwa kustahimili katika njia hiyo au wamekwisha kutangulia mbele za haki. Hao nao wanawakabidhi kwa Mungu Baba Mwenyezi, Baba mwenye rehema na mapendo, wakiwahakikishia sala zao. Ndio kusema ya kwamba tafakari yao katika sherehe hii ya Jubilei inageuka sio tu kuwa furaha na shukrani, bali inakuwa pia sala. Ni katika mwanga huo wanatualika sisi sote, hususani wanatualika sisi sote tuunganike nao katika sala ya shukrani kwa njia ya zawadi ya wito, hususani wito huu wa maisha ya wakfu. Wakati wa Jubilei yapo mambo mengi ambayo yanafanyika. Ni kipindi cha hija takatifu katika harakati za kumtafuta Mungu, Ni kipindi cha kuingia mlango mtakatifu tunapotambua ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni njia, ukweli na uzima. Ni wakati wa upatanisho na msamaha, tukisali na kuomba, tukiunganika na malaika na watakatifu ili kusherehekea liturujia takatifu ya mbinguni ambayo tumewezeshwa hata kuifanya sasa. Ni kipindi ambacho tunaalikwa kuishuhudia imani yetu, tukipokea rehema kamili na kuonesha upendo kwa wahitaji, kwani upendo wa Kristo watubidisha kutendeana mema. Wapendwa, katika maadhimisho haya pia tunashuhudia ndugu wawili, Brother Andrea Dennis Limo na Brother Conrad John Mashauri, wakiyatoa maisha yao kwa Kristo na kanisa kwa nadhiri za milele. Hawa nao baada ya kukaa na kutafakari, wakimtazama Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani, wakavutwa na upendo huo na wanataka kuwa ni sehemu ya utumishi ambao Kristo ameliachia kanisa. Ndugu wapendwa, katika ulimwengu huu wenye viashiria vya ukana Mungu, ambao kuna kila aina ya vurugu, usumbufu, mivuto na vivutio vingi, ni jambo jema tunaendelea kushuhudia baadhi ya vijana wakiyatoa maisha yao kama sadaka kwa ajili ya Kristo. Naamini ya kwamba mmetuita hapa ili mpate kutushuhudia ya kwamba mnajisadaka na kuambatanisha maisha yenu na utashi wa Mungu katika kuwahudumia watu wake. Inapendeza kuona vijana mkiendelea kusema ndio kwa Yesu katika wito wa maisha ya wakfu, mnapogundua ya kwamba kusudio lenu la maisha ni kuyatoa maisha yenu ili kumtumikia Mungu katika watu wake. Kinachotushangaza zaidi ni ukarimu wenu katika kufanya maamuzi magumu, mkiwa na uso mwangavu na mfurahivu, ili mpate kuendeleza wito wa Yesu duniani. Kwa hakika vijana wa aina hii wanastahili pongezi kutokana na mtazamo chanya walionao juu ya wito. Tuwapongeze kutokana na utayari huo. Ndugu zangu, Mama Teresa aliwahi kusema, imani iliyotafsiriwa na kuwekwa kwenye matendo ni mapendo, na mapendo yaliyotafsiriwa katika matendo ni huduma. Na juu ya yote, mapendo ni njia pekee ya uhakika ya kufikia utakatifu. Kinyume na kile alichosema Robert Cardinal Sarah kwamba kanisa linakufa kwa sababu Wakristo na kwa namna ya pekee watawa na wachungaji wake tunaogopa kuongea ukweli kwa lugha fasaha. Tunaogopa kujitosa kutumia vyombo vya habari, utandawazi na teknolojia ya habari au media. Tunaogopa maoni ya wengine, tunawaogopa ndugu zetu wenyewe na tunajificha ndani ya ngome zetu. Ninyi kama wafuasi wa Kristo, lakini pia mlioitwa na kutengwa na kuwekwa wakfu, mnayatoa maisha yenu kwa ajili ya kondoo wake. Wapendwa, tunao wajibu mtukuka wa kufahamu ukweli, kuushuhudia na kuutetea, na hata ikibidi kuteseka na hata kufa kwa ajili ya ukweli. Na huo ukweli sio kitu kingine isipokuwa habari njema aliyotuletea Kristo inayojikita katika misingi ya uadilifu, haki na amani. Ninaamini kwa uthabiti kwamba kila mmoja anapoyatoa maisha yake akijiunga na maisha ya wakfu au padre, ni ishara ya kwamba Mungu anaendelea kulipenda na kulitunza shirika husika, kwani anayejiunga na maisha haya ni habari njema, tena ni ufunuo kwamba Mungu anawapenda, kwamba maisha mliyoyachagua ni sahihi kwa wote, wakati wote. Kila anayejiunga na shirika la kitawa ni ishara ya kwamba Mungu yu hai na kwamba anapenda kuendelea kuleta mabadiliko chanya katika ulimwengu wetu. Huo ndio ukweli katika maisha ya ndoa kadhalika, kwamba kila anayejizamisha katika wito wa ndoa anatambua kwamba yeye ni tunu msingi katika mpango wa Mungu wa uumbaji na utunzaji wa utu wetu. Anatambua kwamba Mwenyezi Mungu amemteua akishirikiana na mwenzi wake katika mchakato mzima wa uumbaji au hurushi wa kuendeleza ubinadamu wetu hapa duniani. Sisi sote tunapoamua kuchagua kuwa wafuasi wa Kristo ni jambo jema, tena ni baraka na ni habari njema. Ni Mungu pekee anayeita na kuanzisha mchakato wa mwaliko na kuwezesha mwitiko ndani yetu. Wapendwa, unaposoma Injili ya Yohane sura ya 15 mstari wa 16 hadi wa 17, Mungu anaweza kumuita yeyote wakati wowote kwa ajili ya mtindo fulani wa maisha au kwa kazi fulani inayoendana na kusudio lake la milele. Mungu anaweza kumuita mtu yeyote, iwe ni kwenye maisha ya ndoa, maisha ya wakfu au upadre, au kwenye maisha ya pekee. Ni Mungu anayechagua na kuita watu katika maisha haya, na anafanya hivyo kutokana na kusudio lake la milele, kama tunavyosoma kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 5. Wito kutoka kwa Mungu ni upendeleo na neema ya ajabu kwa yule anayeitwa, kwamba umeitwa kuwa mtawa au padre au mtu wa ndoa inabaki kuwa ni fumbo. Anawaita wale anaowapenda na anavyopenda, kama tunavyosoma Injili ya Marko sura ile ya 3 mstari ule wa 13. Kilicho cha msingi sio hasa juu ya uchaguzi wetu, ila ni ule mrejesho tunaotoa katika kuitikia wito wa Yesu, kwamba tuko kwenye wito tulionao sio kwa bahati mbaya, ila ni ukarimu wa Mungu kwetu katika nyakati hizi. Wito wako kuwa mtawa sio kwa bahati mbaya wala sio ajali kwa upande wa Mungu. Ni kwa wema na ukarimu endelevu wa Mungu. Hili ni jambo ambalo hatua kwa hatua na siku baada ya siku katika maisha yetu hatuna budi kuendelea kulitafakari na kulifanyia kazi kadiri inavyowezekana. Ndugu zangu, tuko hapa kusherekea nadhiri. Wapendwa wa mabradha, baada ya malezi msingi, kutokana na neema na ushawishi wa Roho Mtakatifu, mmeridhia kuyatoa maisha yenu mkimwiga Kristo. Kristo ni nahodha wa maisha yenu. Onesheni basi ushuhuda wa imani yenu kwa Kristo kwa maneno na matendo yenu. Mnatambua ya kwamba Kristo aliishi maisha ya kawaida kabisa katika dhana nzima ya ufukara, hakuwa na mwenza wa maisha katika dhana nzima ya useja, na daima alimtii Mungu katika utii. Yesu alichagua aina hii ya maisha ili awe huru, apatikane na kujihusisha na mambo ya Mungu pasipo mahangaiko na wajibu wa kila siku wa familia na ndoa. Ilikuwa ni namna yake ya kuthibitisha upendo alionao kwa Mungu, akiwapenda watu na jirani na viumbe vyote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Kilichomsukuma na kilichomchochea sio kingine bali ni upendo. Nadhiri ya utii, ufukara na usafi kamili kwa karne nyingi zilionekana kuwa ni misumari mitatu ambayo kwayo mtawa anasulubiwa kwa ulimwengu, akimwiga Kristo aliyesulubiwa msalabani kuwakomboa wanadamu. Ni kwa mantiki hiyo mtawa anashiriki kwa namna ya kipekee kabisa sadaka ya Kristo kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Ni kuishi maisha ya Kipasaka ungali bado duniani. Mwishoni mwa karne ya tatu, akimwandikia kuhusiana na mabikira, Methodius Olympus anasema, kifodini cha maisha ya utawa hakihusiani na kuvumilia vitu vinavyoutesa mwili kwa muda mfupi, ila walivumilia kwa maisha yao yote pasipo kutazama nyuma mpaka wanapokea lile taji la ushindi mbinguni, kadiri walivyoishi useja wao kikamilifu kwa furaha na amani. Mtakatifu Ambrose anasema, useja unastahili sifa, sio kwa sababu unapatikana katika mashahidi, ila kwa wenyewe unawatengeneza mashahidi. Maisha ya useja na usafi wa moyo ambayo mnayakumbatia na kujitoa sasa kwa maisha yenu yote ni sadaka isiyopendwa wala kutambuliwa na dunia ya sasa. Hata hivyo, ndugu zangu, naamini ya kwamba mmeshawishika. Watawa waseja, kama ilivyo kwa mapadre waseja, wanaoishi moyo safi katika ukomavu, furaha na majitoleo, wanatambua ya kwamba wao ni baraka sio tu kwa kanisa bali hata kwa jamii inayowazunguka. Watu wa imani wanawafahamu hivyo, wanatuheshimu na wanasikitika wanaposikia juu ya kashfa mbalimbali ama za watawa au za mapadre. Kristo mwenyewe pasipo kumumunya maneno aliwaambia wafuasi wake, anayetaka kuwa mfuasi wangu ajikane nafsi, ajitwike msalaba, kishapo anifuate. Ni wazi kwamba tunapoishi katika ulimwengu huu wa ukana Mungu na miumbisho wa utandawazi, tunalazimika kujikania malimwengu na matamanio yake. Ufalme wa Mungu unaodhihirishwa na watawa ni wa thamani kubwa kupita vyote vinavyoenziwa na ulimwengu. Kujikatalia na kujikania nafsi ni pamoja na kutokutaka kusombwa na miemko, kuwa na muda wa ndani wa ukimya zaidi katika kutafakari mambo makuu ya Mungu. Ni pamoja na kuweka uwiano baina ya maisha ya sala na utume, sio sala iliyokaririwa, bali sala ambayo inathibitishwa na kushuhudiwa katika uhalisia wa maisha. Ni pamoja na kujenga na kuimarisha misingi ya haki na amani kila tulipo. Ni pamoja na kulisoma, kulitafakari na kulitafsiri neno la Mungu kadiri ya alama za nyakati, utamaduni wa watu na mazingira. Hilo likitiliwa maanani, mmoja anaweza kukua na kukomaa katika fadhila zile za kimungu. Wapendwa mabradha, ninyi ni wafuasi wa Kristo ambaye kwa maisha yake hapa duniani alikuwa fukara. Alizaliwa zizini na kulazwa horini. Alizaliwa katika familia ya kawaida ya Nazareti iliyokuwa maskini. Kristo mwenyewe aliwashauri wale waliotaka kumfuata wasitegemee makubwa, akiwaambia, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari ule wa 20. Kwetu sisi watawa, ufukara ni fadhila inayotudai kuwa waaminifu na wawazi katika utunzaji na usimamizi wa mali za kanisa. Ni fadhila inayotudai kuwa na kiasi katika matumizi ya fedha na mengineyo. Ni fadhila inayotudai kuepuka kufungamana na malimwengu, biashara haramu, starehe, tukiwajali maskini, wagonjwa, yatima na wajane na wahitaji wote katika ujumla. Wapendwa mabradha, kwa maisha yenu na mafundisho yenu mtawasaidia watu kuwa na kiasi katika matumizi ya rasilimali za dunia, mkiwafundisha umuhimu wa kuvuna na kutumia rasilimali hizo kwa njia endelevu na kwa manufaa ya wote. Mkifanya hivyo, mtakuwa na amani, mtakuwa na furaha na mtakuwa ni manabii wa Agano Jipya kwa maana halisi ya neno hilo nabii. Wapendwa mabradha, mara tu baada ya nadhiri na sherehe yenu, pengine macho ya ndugu zenu na jamaa zenu na hata majirani yatawaelekea ninyi. Wapendwa wazazi, ndugu jamaa wa mabradha hawa, msipoelewa aina na mtindo wa maisha ya kitawa, mnaweza kuwa ni mzigo mkubwa, tena ni kikwazo katika utume wa wana wenu hawa. Huenda wakajutia chaguo hilo wanalolifanya leo. Huenda wengine mkafikiri ya kwamba mabradha hawa wameinuka kiuchumi. Mtaanza kutuma maombi kibao kutaka ada, matibabu, kutaka kujengewa nyumba na kuanzishiwa miradi na mengine mengi yanayofanana na hayo. Ndugu zangu watawa, msipokuwa makini na wakweli juu ya nafsi zenu, madai haya yatawahuzunisha, yatawakosesha usingizi, na mtakapoelemewa na mikingamo hiyo, mnaweza kushawishika kuhamisha mali za kanisa au za shirika kwa ndugu zenu. Huo utakuwa ndio mwanzo wa kukosa uaminifu na kupoteza dira katika wito wenu. Mtume Paulo akiongea na Timotheo anatupatia kanuni. Timotheo sura ile ya waraka wa kwanza Timotheo sura ya 5 mstari wa 8 anasema, kama mtu hawatunzi watu wa jamaa yake, hasa wale wa nyumbani kwake, basi mtu huyo ameikana imani, ni mbaya zaidi kuliko mtu asiyeamini. Unaposoma aya hiyo, basi tambua busara na hekima ya kanisa ipo. Usibweteke. Hakuna sababu ya kukosa uaminifu ili kuwaridhisha wale wanaoomba misaada ambayo unaweza usiwe na uwezo kwayo. Usikubali kugeuka kuwa mradi wa familia, kwani hayo yatakushinda mapema. Mchango mkubwa unaoweza kutoa kwa familia na kwa jamaa zako ni sala, dua na maombi. Familia na ndugu zako wanapaswa kuendelea kukutoa kama sadaka hai na takatifu inayopendeza na kukubalika mbele ya Mungu na wanadamu. Ikiwa hawana uwezo wa kukusaidia kwa rasilimali fedha na vitu kwa ajili ya utume wako, basi ninyi wazazi wapeni vijana hawa nafasi ya kusali pasipo mahangaiko makubwa. Hilo ndilo ombi langu kwa familia zenu. Wageuze kuwa omba omba au ATM kwa fedha ambazo hamnazo. Ukarimu wa mtawa haupimwi jinsi anavyowasaidia watu pasipo kutumia busara na hekima ya shirika au kanisa, bali inapimwa jinsi ambavyo unawasaidia na kuwafadhili maskini, yatima na wajane ili waishi maisha yenye hadhi ya utu kama wana wa Mungu. Ukarimu wenu unapimwa jinsi mnavyowasaidia vijana wake kwa waume waweze kuitikia na kufikia wito wao katika maisha ya ndoa takatifu, daraja takatifu na maisha ya wakfu. Wapendwa mabradha, naamini ya kwamba mmekwisha kutambua kwamba mnapojiweka wakfu, mnajiweka wakfu katika maisha ya jumuiya, na ni jumuiya ya watu wanaofahamiana licha ya kwamba hapo awali hamkufahamiana. Ni jumuiya ya watu ambao wanapendana, mkilenga kuhiji pamoja, kujitakatifuza, kutakatifuzana na kuutakatifuza ulimwengu. Umoja na mshikamano baina yenu katika jumuiya ni msaada mkubwa kwa ukomavu wenu binafsi katika kuishi wito huo kiaminifu. Shikamaneni katika urika wa wakfu katika shirika hilo. Tambueni ya kwamba leo mnaweka nadhiri za maisha, na hii ndiyo familia yenu mpya, tena ni wenza katika utumishi na huduma iliyotukuka. Basi tambueni ya kwamba mnao wajibu wa kutekeleza. Wapendwa wa brother, 98% ya wana kanisa ni waamini walei. Uhusiano wenu na waamini walei ni lazima ujengwe juu ya teolojia ya kwamba kanisa ni familia ya Mungu yenye watu wanaotoa huduma kadiri ya nafasi na fursa mbalimbali. Tambueni ya kwamba hakuna cha kujivunia kufikiri ya kwamba wito wako ni wa thamani zaidi kuliko miito mingine. Ni wajibu wenu katika kuhamasisha waamini walei wafahamu haki zao katika kanisa na katika jamii. Wawajibike kujihusisha na mambo msingi yanayojengwa kwenye misingi ya haki na amani, uadilifu na uchaji, hususan kwenye nyanja za uchumi, siasa na tamaduni, kwenye maendeleo ya mtu binafsi, tena kwa manufaa ya wote katika jumuiya nzima ya wanadamu, kama tunavyosoma kwenye Gaudium et Spes namba 43. Kwenu ninyi waamini walei, oneni hitaji la kuwasaidia na kuwategemeza watawa wanaowahudumia. Tena ninawaasa, watumieni hawa kwa manufaa na makuzi yenu ya kiroho. Wamewekwa wakfu katika mambo matakatifu. Watumieni katika hayo na sio zaidi. Tusiwe mzigo kwao kwa madai yasiyoisha. Tusiwageuze kuwa ATM Wasije wakajutia chaguo lao. Wapendwa mabradha, kwa mara nyingine ninawapongeza kwa hatua hii inayodai ujasiri na uvumilivu mwingi. Pia ninawatakia baraka za Mwenyezi Mungu ili tukutane tena mahali hapa tutakapoadhimisha jubilei ya miaka 25, 50 au 75. Na hapa mnao mfano mahiri kwamba maisha haya ni baraka, kwa kuwa wapo ndugu zetu ambao wanaadhimisha jubilei ya namna hiyo. Mtumikieni Mungu kwa furaha, kwa amani na utulivu. Mmechagua siku hii ya utukufu wa msalaba kuweka nadhiri zenu. Msalaba ni daraja, msalaba ni ngazi, msalaba ni ushindi, msalaba ni ujemedari katika njia hii yetu ya maisha. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu wote, awape roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, awajalie kadiri ya utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.